Mja wake. Allah subhanahu wa ta'ala amwita mtume wake Muhammad ni abdun, ni mja, ni mja. Kwa hivyo hili kwamba ni mtume halimtoi ya kwamba yeye ni mja wa nani? Ya Allah, kuliko baadhi ya watu wengine ambao wataka kumfanya mtume ya kwamba yeye si mwanadamu, na yeye aseme ya kwamba innama ana basharun mithlukum, na adilla nyingi wasema haiwezekani mtume kwamba ali mwanadamu. Na ndio akasema basharun la kalbashar. Haya si maneno ya sawa, na ndio mpaka wakafika hadi wakampa maqam mtume ambayo hana ya kutoa watu ndani ya moto, ya kumwomba mtume, na si tu wakafika hadi ya kwamba wakaenda wakaomba viumbe vingine ambao si mtume, wakampaka, yani vile walivyomtukuza mtume kupita kiasi itra, na ndivyo alivyotukuza nani watu, ama sio? Na wakaomba kupitia kwa mtume. Hakuna sahaba aliomba kupitia kwa mtume. Leo watu waomba ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, ewe Mola kupitia kwa mtume, balligh maqasidana, tufikishie sisi malengo yetu. Subhanallah, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, na mambo mengi ambayo ni ya kishirki. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja na kumsifu mtume wake ya kwamba yeye ni abdun. Waqad wusifa an-nabii, asema Sheikh Saad ash-Shatri, amesifiwa mtume biannahu abdun, ya kwamba yeye ni mja kama waja wengine, fi iddati mawatin, katika mahali mbalimbali, tena fadhila patukufu. Mahali pa kwanza katika kuiteremsha Qur'an, mahali pa kwanza Allah aliyomsifu mja wake kwa sifa kwamba yeye ni abd katika Suratul Furqan aya kwanza, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lilalamin nadhira. Mahala pa pili ambapo Allah alomsifu mja wake ndani ya Qur'an kwa sifa ya abdu ni mja katika Suratul Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Mahala patatu katika Suratul Jinni, wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Hizi ni sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu mtume wake kwa sifa ya abdu.